Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Habibu Pengo. Umeona champion kutoka Manzese Tip Top. Kama unavyoona ameandamana na timu nzima ya Manzese kutoka Tip Top. Wamekuja paka huku Songea. Umeona wako wengi kibao. Umeona hii gari kama unavyoiona ndio Costa yao. Inaonekana jinsi gani walivyo jipanga kuhakikisha kwamba hii fight wanashinda. Umeona namna gani na jinsi gani walivyojipanga kuhakikisha kwamba yani kazi kazi. Kusema kweli ni kitu ambacho kinahitaji support kubwa sana. Kusema kweli ni kitu ambacho kinahitaji mfano mzuri sana wa kuigwa. Watu wamefunga safari siku mbili tatu njiani kuja kumleta Habibu Pengo kuhakikisha kabisa anafanikisha pambano lake, anafanikisha safari yake. Wameacha shughuli zao zote. Kusema kweli kitu ambacho kinahitaji support nzuri sana. Bana Habibu, mambo vipi?
Mambo poa kiongozi.
Fresh.
Fresh kabisa.
Naona umeshapima kilo, umeshapima uzito na mpinzani wako umeonana naye uso kwa uso namna hebu tuambie namna gani na jinsi gani ulivyojipanga kushinda fight yako.
Mimi cha kwanza ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko fiti mpaka sasa hivi, niko vizuri. Shukuru Mungu na wakubwa dawa wangu wa Bongo Beach wamenileta mpaka sasa hivi unavyoona tangia jana tupo safarini tumeingia hapa mpaka sasa hivi tupo ndani ya uwanja wa Songea. Niko vizuri. Sema mimi nachopenda tu kuambia tu wapenzi watazamaji waangalie, waniangalie nini ninachofanya. Niko kivingine kabisa Habibu Pengo. Yaani nahakikisha Saidi Mkola hawezi kutoboa katika raundi 6 zilizoandaliwa. Katika raundi 6, raundi yoyote lazima alambe mchanga, na akilamba mchanga ndo raundi inaishia hapo hapo. Hawezi kumaliza raundi 6 Saidi Mkola nachomwambia.
Vizuri sana. Mambo vipi?
Poa poa.
Nakuaje?
Fresh kabisa.
Hebu tuambie anachokisema Habibu Pengo kweli au una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa ngumi?
Yaani wadau wa mchezo wa ngumi kwanza tunashukuru, ila kiu yetu sisi raundi ni chache. Tulikuwa tunataka tuoneshe burudani. Habibu tumemwandaa na yeye mwenyewe amejiandaa. Kwanza maisha yake ni ngumi. Maisha yake ya utafutaji ni ngumu. Alafu yule Saidi Mkola, yule sio Mkola. Sisi watu wa Manzese ndo wakola. Yaani watu wa Manzese sisi ndo wakola. Kwa hiyo mwanzo mwisho raundi ni chache, ni kupigana tu. Akumaliza hawezi kumaliza. Ndio maana kakataa raundi nyingi. Kumaliza amalizi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba tumwendo kwa sababu raundi ni chache. Tunampiga. Yeye sio Mkola, sisi ndo wakola. Yaani yeye sio Mkola, sisi ndo wakola. Huyu ni mcheza ngumi kweli. Ujerumani wanamjua huyu. Kamaliza raundi 12. Ukitafuta Tanzania waliomaliza raundi Ulaya wachache kabisa. Yaani huyu ndo Habibu Pengo. Yaani huyu sasa anaitwa Chui. Chui.
Ngumi chuma, taya chuma.
Kila kitu.
Bana, mwanzo mwisho.
Kwanza ukimwangalia yeye mwenyewe pale tayari anatweta, tayari anatweta. Fresh. Si umeona chuma hii? Hii chuma hii. Pale Manzese Bongo Beach sasa hivi mziki ushaekwa. Yaani sisi watu wa Bongo Beach ni watu wa burudani. Tumeanzia kwenye mpira. Finali tunacheza kesho kutwa Mwananyamala la Kilenja, mziki unapigwa kabla ya siku mbili na kombe linakuja.
Kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hii ndio timu nzima ya Habibu Pengo kutoka Manzese Tip Top, ambayo wamemfikisha Habibu Pengo hapa Songea uwanja wa Majimaji na ameshapima kilo. Yani kusema kweli kazi kazi, tunaamini kabisa kwamba pambano itakuwa zuri sana na ushindi utakuwa ni wa mapema sana. Bana, Manzese stand up.
Yeah, Bongo Beach stand up.
Waambie kwanza hatujaja kushindana, sisi tumekuja kushinda. Yaani kama unavyoona mgonjwa kifua haponi bila kubanja. Yaani ndio kesho na mpaka leo. Mawe jini hili. Tumekuja na jini. Siku ya 5 leo hatujalala. Alafu sehemu huyu mwenyewe anakosea. Tumekuja na gari, kuna watu wengine wamekuja na ndege. Alafu sio kweli. So, tunamuonesha kwamba sisi tumekuja na gari, hatujaja na ndege, lakini kama tumekuja na ndege.
Cha kwanza napenda kwamba kushukuru Mwenyezi Mungu, swala la uzito limeenda salama usalimini, hilo kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Cha pili, tunamheshimu mpinzani wetu kwa sababu kwamba kacheza na mabondia wengi na wakali na ni mzoefu. Amecheza kama na Mfaume Chishi Mawe, wote hao kwamba ni mabondia wakali. Kacheza na Cosmas Cheka, kacheza nje ya nchi, wote hao kwamba ni mabondia wakali. Kwa hiyo na wote hao wameshinda kumpiga kwa TKO. Kwa hiyo mimi sasa nataka je kuwaaminishia wananchi kwa mimi naweza nikawa bora zaidi ya hao kwamba waliocheza nao. Nitampiga kipigo kibaya ambacho kwamba nadhani wananchi wenyewe hawataamini, Tanzania hawataamini, dunia itasimama.
Na nimemwahidi raundi ya kwanza tukapigane mwanzo mwisho, tukapigane mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, alafu kwamba mengine yatafuata. Mimi naamini hatoboi.
Anayeongea ni ya ukweli kabisa, kwa sababu kutokana na maandalizi yetu tuliyojiandaa, tumejiandaa vizuri zaidi yake Pengo. Pengo tunamheshimu, ni bondia mzuri, ila kwa sisi ni bora zaidi, hawezi kutoboa. Kesho tunampiga kipigo kibaya. Nawaambia tu mashabiki wetu kutoka Dar es Salaam, mabondia wenzetu kutoka team Man to Man, kesho ni ushindi tu. Wajiandae kutupokea kwa shangwe kubwa sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.